Kipenda ni waziri wa viwanda kaongea kitu kikubwa sana pale.
Viwanda.
Unajua ukishakuwa msanii kuna namna unaweza ukaenda kwa wenzetu au kupata vibali, alafu kuna namna watakuona kwa jicho lingine. Kwa hiyo kuna sentensi kaongea akasema, nyie ni wasanii vioo vya jamii, mnazeeka, karia yenu inaisha. Kwa hiyo ukiamua, tukiwaona mnawekeza kama hivi Diamond alivyofanya, tunafurahia, na kama kuna chochote kile ambacho mnahisi kwamba mnahitaji TBS wapi wapi, mje kutuona. Kwa hiyo hicho kitu niseme tu kwamba kwa leo nilivyokuja hivi nimeondoka na baraka hiyo. Mimi na jambo langu nitaenda kumuona waziri. Kwa hiyo nimefurahia, ni kitu ambacho nilikuwa nazodoa. Mimi siwezi kukaa nikaanza kuongea umbea sasa hivi. Nachukua vile vitu ambavyo vinanifaa, napongeza, nashukuru hivyo. Lakini kingine tulikuwa tunaongea tu umbea umbea, ni mtu akipita kidogo mimi na Masha mbea.
Hamjagusia swala ambalo linaendelea kuhusiana na Rushaynah na Hamisa Mobetto na ndoa yake, jinsi ambavyo message zilikuwa zimevuja kwenye mitandao. Labda kama mligusia na hamjagusia, labda comment yako ni lipi katika sakata ambalo linaendelea kwenye mitandao?
Actually hatujagusia, hatujazungumza na siwezi kuzungumza kitu kama hicho. Lakini nilivyomuona tu Rushaynah na ni picha ya Aunty Ezekiel ikaja ndindi, nikasema mimi na Aunty tukifumwa DM zetu tumeisha.
Kuna maana gani?
Tunapiga umbea sana mimi na Aunty Ezekiel. Kwa hiyo nilivyomuona Rushaynah nikakumbuka kwamba aha, natakiwa kufuta DM. Kwa hiyo ndio kitu ambacho ndio sign ya kwanza, kwa sababu bwana mtu kurudishwa ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo wambea wenzangu wasio sana.
Kwa hiyo nataka kuniambia baadhi ya wasanii mlio wengi ni wambea.
Inaonekana
Hapana.
mnatetana.
Hapana, ni mimi na Aunty tu.
Kwa ufupi nyinyi ni wasiri wewe na Aunty Ezekiel katika mambo ya wasanii wenzenu.
Hapana, umeongelea umbea na nikakwambia mimi ninayezodoa nani Aunty Ezekiel?
Sawa
Mbea mwenzako
Kwa sababu hatujawahi kurudishana.
sawa. WOLPER, msanii ni kioo cha jamii pia. Hapa katikati msanii mwenzenu katika tamthilia na mambo ya movie NICOLE alipitia katika janga, inasemekana yeye watu wamemwamini kutokana na sanaa yake, alipiga watu hela kama milioni kadhaa hapa mpaka polisi na nini.
inavyodaiwa.
Mpaka sasa hivi pia amepata dhamana, ametoka. Kuna namna mnahisi msanii mwenzenu hakika amewachafua labda kwenye industry, au kuna namna huwa nyinyi wenyewe kwa wenyewe wasanii mnazungumzana kwenye masuala kama haya?
Hapana, mi nafikiri kwa NICOLE, kwa sababu ni rafiki yangu, ni mtu ambaye ninamjua. Nafikiri kuna namna ambayo atakuja kuiongea vizuri na kuelewesha watu vizuri, kwa sababu milioni 180 kwa msanii ni hela ndogo sana, na kwa NICOLE na ninavyomjua mimi ni hela ndogo sana. Sidhani kama hela kama ile inaweza kumchafua. Unajua, sisi binadamu kuna vitu vingi sana, umenielewa eh? Lakini pia tunapitia mambo mengi sana, lakini kuna watu pia wana nguvu zao na wana uwezo wa kufanya wanavyojua wao wenyewe. Kwa hiyo kwa hilo siwezi kuliongelea na siwezi kulizungumzia, lakini ninaweza kusema kwamba sidhani kama ni hela ambayo inaweza ikamshinda NICOLE, umeelewa eh? Kwa sababu kama yeye ni mpambanaji, nadhani mnamuona anapopambana kila siku, anavyopiga domo kila siku, anavyotangaza matangazo ambayo mengine hata hayafai. Kwa hiyo ni mtafutaji na ni mpambanaji, na sijawahi kusikia skendo ya yeye kuwa mwizi, kwa sababu kuchukua hela za watu ni wizi. Kwa hiyo sijawahi kusikia hiyo skendo anayo. Kwa hiyo nafikiri hilo nitamwachia yeye mwenyewe, na niwaambie tu watu wengine, matatizo yanampata kila mtu, na wasipende kuongea kitu ambacho hakijatoka kwa muhusika, kwa sababu hii ni mitandao, social media, inaweza ikakujenga au ikakubomoa. Kwa hiyo mara nyingi unapofanya kitu kwa mtu, kwa mwenzio, angalia na wewe pia ukifanyiwa au ikifanyiwa kizazi chako itakuwaje. Kwa hiyo nafikiri hicho kitu tumwachie yeye, lakini kwa mimi na kwa imani yangu na ninavyomjua, sio mtu wa kudhalilika kwa milioni 180.
Okay, Da WOLPER, niongezee kitu hapo hapo. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema WOLPER ni rafiki yake, lakini hakuzungumza kitu chochote tangu sakata zima la NICOLE kukamatwa na ile skendo ya kusemekana kuwa amewadhulumu watu milioni 183, lakini pia bado likaja swala la yeye kupatiwa dhamana ya mali yoyote ambayo haihamishiki na shilingi milioni 43, 43 kama 48 kama sikosei vizuri.
Watu wakawa wanasema kwa jinsi tunavyomfahamu WOLPER na rafiki yake anapitia hali ya changamoto kama hii, basi kuna urahisi ama unafasi fulani ukafanyika, WOLPER akafanya kitu. Wengine wakasema, wakaenda mbali zaidi, wakasema kuna wasanii wengi, kwa nini wasitumie nafasi hii kumchangia NICOLE ili kupata dhamana apate kutoka kule ndani ili aje nje kulipia chochote kitu cha watu. Tuanzie hapa kwanza, wewe uliafikiana na swala zima la watu kuchanga?
Hapana. Kiwanja changu kimoja tu na kumdhamini. Umeelewa? Kimoja tu kiko Kigamboni hapo, ningemdhamini, lakini hajahitaji mchango. Na ni mtu ambaye nilikuwa naongea naye from day one mpaka mwisho. Yaani najua kila kitu na ameniambia kila kitu, na ndio maana nasema kwamba atakuja kuzungumza yeye, ukweli utatoka kwenye kinywa chake yeye. Simaanishi waliozungumza ni waongo, hapana, ila ukweli atauongea yeye mwenyewe. Ila tu niseme kwamba usipende kumnenea mwenzio, yani milioni 180 sio ya kumchafua mtu kwa kweli. Umeelewa? Kwa hiyo yeye mwenyewe atakuja kuzungumza na kusema na kujua ukweli. Kikubwa kusema kwamba WOLPER ameshindwa kumchangia, sio kweli. Yeah.
Za ndani kabisa zinasemekana kuwa hati ya nyumba ambayo imewekwa polisi kwa ajili ya dhamana ya NICOLE ni nyumba yako ambayo unaishi. Ni kweli hilo?
Mimi nyumba yangu sio thamani ya milioni 100 tafadhali. Hata ya wafanyakazi wangu haina thamani ya milioni 100. Ni zaidi ya hapo. Na pia hajasema yeye NICOLE. Kwa hiyo akisema yeye,
Ni kweli wewe ndio ambao, ni kweli wewe ndio ambao umemwekea dhamana?
hapana, hapana. Akisema yeye NICOLE, msikilize. Yeah, na sina nyumba ya thamani ya milioni 100.
Kwamba haujahusika kwenye dhamana ya NICOLE.
Yaani akisema yeye NICOLE mwenyewe ndo mumsikilize. Na mimi sio msemaji wa NICOLE, mimi ni rafiki wa NICOLE, na ukweli ninaoujua mimi wote ninauona kwenye Instagram, hakuna hata kimoja. Kwa hiyo ndo maana nashangaa na nasema kwamba ukweli atausema yeye. Siku hizi bwana kuna mambo ya sheria. Naweza nikazungumza hapa hata kama ni rafiki yake akaniweka ndani. Na mimi siko tayari kwenda ndani jamani, na watoto wangu wadogo wale wawili.
Sawa sawa.
Kwa hiyo siko tayari kuwekwa ndani.
Ila hongera WOLPER, wasanii wengi huwa hawaji front kusema, lakini unahusika part kubwa sana kuwasaidia. Yaani wasanii utasikia WOLPER alihusika.
Yaani dada fulani mwenye
Baadaye
Yani unasema WOLPER amehusika, WOLPER
huruma zako.
amehusika, lakini sio wewe kuja front kuzungumza naye.
amehusika. Yani wewe front hujagi lakini.
Na hiyo huja baadaye, yani kwamba mtu utakuja utamuuliza kitu fulani, baadaye atakuja atasema, sio wakati ambao yeye amepitia tatizo na wewe umeweka mkono wako.
Nikwambie kitu, mimi nafuturisha kuanzia siku ya kwanza mpaka leo watu 250.
Mashallah. Mashallah.
Natoa umeme kwenye misikiti 20. Ushakuniona nimepost? Kwa hiyo anayeongea sana, yes, kwa hiyo anayeongea sana mwache ongee.
Na ndo kwanza tumesikia leo.
Umeelewa? Anayetaka kusaidia hazungumzi maidia.
Sawa sawa.
Anasaidia kimya, anakaa kimya. Kwa hiyo ni hivyo tu. Mimi sijahusika na yeye mwenyewe atakuja kutoka atasema nani kahusika, na yeye ataongea kila kitu ukweli kuhusiana na kesi yake.
Mimi binafsi ni mtu ambaye navutiwa sana na interview zako wewe na ambazo unazifanya. Nataka nijue unayakwepaje maswali ya wanahabari yenye mitego na kuhakikisha kwamba maisha yako yananyoka bila kuchafuliwa na wanahabari.
Actually mimi ni msanii, nimekulia kwenye sanaa kuanzia 2007 mpaka sasa hivi ni miaka mingi sana. Kwa hiyo nafikiri ninajua kudili na nyie na ninawapenda sana.
Tukutakie usiku mwema.
Asante. Unajua wasanii wengi huwa wanajisahau wakishakuwa kwenye nafasi ya kuwa star. Kuna vitu ambavyo wanahisi wakifanya labda watashusha brandi. Kwa nafikiri Diamond kama kioo cha jamii, msanii mkubwa, nafikiri amefanya sana na ninampongeza sana kwa sababu atakuwa ameonyesha mfano kwa wale watu ambao wanaona kwamba labda kuuza sabuni ni kushusha brandi. Mimi nakumbuka kuna mtu mmoja alinishangaa sana wakati mimi nauza sabuni, nauza vitenge, nauza magauni. Kwa hiyo akasema kwamba yani huyu superstar mkubwa alitakiwa awe na mall, awe na vitu vikubwa, brandi kubwa, lakini nataka nikwambie kwamba kitu kimoja alichokifanya Diamond ni kitu kikubwa sana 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 sana. Lakini pia iwe mfano wa kuigwa kwa watu wengine. Unapokuwa unatengeneza jina lako, kumbuka kwamba kuna watu ambao wanakufuata nyuma. Kwa hiyo kama kuna watu ambao wanakufuata nyuma, basi make sure tengeneza kitu, jiongeze kwa kutengeneza kitu ambacho wataendelea kukusapoti hata kama ukishakuwa umeshuka kimuziki au whatever. Kwa hiyo mimi nimpongeze na ni kitu kikubwa sana. Na of course nitakuwa wakala mkubwa sana wa hizo sabuni kwa sababu ndo kazi yangu, ndo shughuli yangu.
Kwa hiyo strategy na nini na nini tutazipanga pale na kuweza kusupport, kwa sababu kwenye hilo kuwa wakala wa kuuza sabuni hizo za kunani za kuosha vyombo. Hiyo game sio kubwa sana, haina mapana makubwa sana kama, yani haina competition. Kwa hiyo amefanya kitu kikubwa na nafikiri kitakuwa kikubwa zaidi.
Wewe ni mmoja kati ya wanawake wenye experience sana kwenye biashara na hususan biashara ya sabuni umefanya kwa muda mrefu na tumeona ukubwa wako kwa jinsi ambavyo unaendelea kuperform vizuri kwenye biashara yako.
Yes.
Unadhani Diamond apate njia gani ili kufikia malengo na faida kwenye biashara yake? Kwa sababu tumeona baadhi ya biashara ambazo alikuwa amezianzisha kama karanga na perfume zilikwenda kudedi, yani kwa maana ya kufa.
Nafikiri unajua sio kila mtu anajua biashara, na mimi ni Mchaga. Mimi nimezaliwa kwenye biashara. Wazazi wangu wameuza nini sabuni, wameuza viatu, wameuza mitumba, wameuza genge. Kwa hiyo mimi nimekuwa naona biashara zinazofeli, naona biashara zinazokuwa. Kwa hiyo ninafikiri yeye kama amesimama sana kwenye mziki na amekuwa mkubwa kwenye mziki, kwenye upande wa sabuni yeye asimame kama kivuli, awe aandae timu nyuma ambayo inajua biashara vizuri. Strategy ya biashara hizi huwa zinalenga watu wa bei ya chini sana, yani aweke reasonable price ambayo kila Mtanzania anaweza ku afford, na wateja wetu sisi ni wateja wa chini. Kwa hiyo atafute ni jinsi gani ya kuweza kushusha bei, yani bei iwe, sijajua bei yake, lakini bei iwe ya chini ili kila mmoja aweze kununua, lakini pia kuzingatia ubora na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri aandae tu timu ambayo inaweza biashara. Ili biashara isifeli ni lazima uwe na timu kama wewe sio mfanyabiashara kwenye upande wa bidhaa.
Hongereni pia wasanii, sasa hivi tumeona biashara ndo zimekuwa nyingi sana. Kwa hiyo nimeona hata Platnumz amezungumza kwamba sasa hivi wasanii wengi wamejikita kwenye biashara. Pengine kupitia sanaa na biashara kuna mlingano gani katikati?
Mi nafikiri sanaa ni kitu ambacho kimetufanya sisi tujulikane. Kwa mfano mimi sasa hivi niko location. Ni wiki ya tatu sasa niko location naandaa kazi yangu, nina series yangu ambayo niko naiandaa. Lakini leo nimesimamisha kwa sababu mimi ndo muhusika, kwa hiyo nimesimamisha kwa ajili ya kuja kumsupport Diamond. Kwa hiyo nafikiri tukiwa kwenye sanaa tunapewa majina na wafuasi wetu, si ndio? Kwa hiyo unapoingia kwenye biashara usisahau sana. Mimi nilijikita sana kwenye biashara kwa sababu niliona ndio inanipa faida. Na nikaona kwamba wale maproducer hawanitendei haki. Kwa hiyo nikakaa chini, nikakuza mtaji wangu. Nilipokuza mtaji wangu ndipo nilipopata na mimi nikia location na wale ambao hawaitwi kwenye cast. Unajua kuna wasanii wengi sana, wazuri sana, lakini wanaitwa wale wale, wanatumika wale wale, lakini unakuta kuna producer ana watu wake. Kwa hiyo najaribu kufanya kwamba mimi nilinyanyuliwa na mimi ninyanyue wengine. Kwa hiyo natengeneza ambacho kitakuja kunyanyua watu wengine. Kwa hiyo kupitia sanaa yetu inatusaidia sana kwenye biashara. Yaani sanaa inatusaidia kwenye biashara kwa sababu kuna mtu anakuja, hata bidhaa yako inaweza kuwa labda ni kuja kusupport kwa kupenda kwenye fulani, kupenda kwenye muziki fulani, kupenda sanaa zetu, majina yetu yanatusaidia sana kwenye biashara. Lakini pia ukiwa msanii, ukiwa star, make sure biashara yako inakuwa bora ili iendelee kuuza vizuri, isiuze kulingana na jina lako. Yaani uza ile bidhaa kwa ajili ni nzuri. Kwa hiyo nafikiri hivyo.
Mama P, ulikuwa ndani kwenye iftari na kwenye meza yako ulikuwa umekaa wewe, Rushaynah pamoja na Mashallah. Stories zilikuwaje mezani?
Tulikuwa tunaongea tu ilivyotokea kwa mambo ya kuzindua sabuni, tumesifia na nikawaambia the way biashara ilivyo, kwamba akifanya hivi itakuwa hivi itakuwa hivi, lakini pia nilicho